Ulipo mtazamaji na msikizaji wa YBN Breaking News, ninakuletea moja kwa moja taswira kamili kuhusu mwenda zake. Mwenda zake ni mtu aliyekuwa anaishi, lakini kwa bahati mbaya Maulana anampokea. Kama ilivyo kawaida, mwanadamu huzaliwa na mwanadamu huaga. Huko ndiko ninasema mwenda zake. Safari anayoichukua mwenda zake haikuangi na urejeo wa karibuni, bali mtu anapokwenda zake anakwenda akikwendanga. Ndiyo sababu nasema mwenda zake. Ikiwa huyu mtu aliweza kuheshimika, aliweza kuwa na jamii, aliweza kuwa na marafiki, aliweza kuwa na watu wao, yeye mwenyewe anapokwenda zake na kuacha mwili wake unaojulikana kama maiti, mwenda zake anapokwenda, kwa ukweli mwili wake unaweza fanyiwa yale yote wenye kubaki wanaweza lenga kuufanyia. Cha ukweli, mwenda zake ni mtu ambaye hayuko hai tena, na yeye atakana kwamba haoni, anastahi kupewa heshima ya kulingana na safari yake. Lakini badala ya heshima kama hii unayoishuhudia, maana hii ni heshima ya kiwango cha juu. Wakati mwenda zake anapokwenda, huacha ndugu na marafiki, familia na jamii. Hapa ndipo tunaona taswira za mambo. Wengine kama hawa wakipea familia, yaani mwenda zake huyu, heshima kamili iliyo yake, wanachukua nafasi kuu ya kumpa mwenda zake hivyo anavyonenda kwa zake, maana ni mwili wake unasindikizwa. Unachukua nafasi iliyo safi ya kibusara kumsindikiza kwa njia iliyo na heshima. Lakini kwa wengine, wakati mwenda zake ameenda zake, angalia vituko vinavyoendelea. Mwenda zake ni mtu ambaye hatarajiwi kurudi. Mwenda zake ni mtu ambaye au roho haitarajiwi kurudi. Mwenda zake akisaa kwenda harudi tena. Yeye huchukua safari isiyo na kuangalia nyuma. Wanaobaki kama marafiki na familia ndio huchukua nafasi ya kujua mwenda zake anastahi heshima gani baada ya kuaga dunia. Angalia mwenda zake huyu na ulinganishe na huyo nimekutangulia. Mwenda zake hasikii uchungu, mwenda zake halii, mwenda zake hangojei kuona aibu, mwenda zake hajui analofanyiwa. Mwenda zake aidha azikwe Mwenda zake apewe mnyama, mwenda zake achomwe, yeye tayari asakwenda zake. Lakini jamii na marafiki hubaki na maombolezi, huzuni sawia na machozi, wakikumbuka upendo wa mwenda zake. Kila yeyote anapofunga safari hii, watu hukusanyika na kumwombolezea, na ni tangia jadi, kwa sababu ni jambo lililowekwa na Mwenyezi, na ikawa shati mzaliwa akaweze siku moja kuaga. Lakini tazama, huyu mwenda zake alijipata amewekwa kiwanja cha mpira, ni kuchezwa na kuchezeka mpaka inafikia jeneza au kipenda gasket inakosa nafasi ya control, na mwenda zake wakati mwingine jeneza linamfungukia, na kwa hivyo kuonekana akitoka nje ya jeneza. Hii ni mikondo ya watu kutojua mwenda zake huhitaji heshima. Mnapomnyanyua mwenda zake kiwango hiki, hiki sio kiwango cha heshima. Hii ni bangi, hii ni dawa ya kulevya, hii ni mihadarati. Mwenda zake neitha ni wa dini, sio wa dini, anastahili heshima zake. Heshima ni kitu cha maana sana. Usikafanye mwenda zake na wewe umwenda zake mtarajiwa. Angalia vile wamecheza na mwenda zake, kumnyima heshima dakika zake za mwisho mwisho, hata kana kwamba alikuwa adui yako. Mwenda zake mpatie heshima inayostahili, mpatie heshima iliyo yake. Mambo ni tofauti. Angalia mwingine hapa, mwenda zake baada ya kuenda safari isiyokuwa na kurudi, huyu naye alisindikizwa kwa njia na milengo ya kipekee. Aliweza kucharazwa na pombe, ile pombe ya dhamana. Mwenda zake ikawa ni mvua wa pombe. Wanaomsindikiza wamevalia sare za kiajabu. Tizama ujionee, tizama ujionee, tizama ujionee. Dunia ina mengi, ni wakati hauna. Mwenda zake hajui kinachoendelea nje ya dunia. Tayari wasamweka kwa kaburi. Mwenda zake hatazami kuona michezo inayochezwa. Hana habari ni nani aliye nje yake. Lakini angalia dunia, mwenda zake akisindikizwa. Angalia mpaka wanawake. Dunia imefurika vituko. Dunia ni kukosa, watu wanakosa kwa kuchezea. Ningetamani uniambie hii ni dhehebu inayojulikana kama dhehebu gani? Maana hiyo ingine tumeona ni ya kuchezesha mwenda zake kwa uwanja, na wakati mwingine mwili wa mwenda zake kutoka kwa jeneza. Lakini nao huyu ama mwenda zake huyu anasindikizwa kwa njia ya kipekee. Watu wamevaa makoti marefu marefu, salamu zao si za kidunia. Ningetamani uniambie katika komenti yako, unajua hawa jamii ya dini hii inayomsindikiza mwenda zake. Mwenda zake kwani alikuwa wa dini gani? Angalia uniambie ni dini gani hii inayompa mkono wa buriani mwenda zake. Huyu mwenda zake amesindikizwa kwa njia ya kipekee. Nikiachana na mwenda zake anayesindikizwa na vituko na michezo ya kiajabu. Kiangalia ni kofia zinazojulikana kama God Papa, ni kama wale wanaojulikana mafia wenye kutembea na farasi. Mimi langu najiuliza, mwenda zake alikuwa akitimuka na farasi au ni kitu gani kinaendelea pale wanapomsindikiza mwenda zake? Angalia, mwenda zake hana habari, lakini hivyo ndivyo anavyosindikizwa na hawa jamaa wakiwa na makoti marefu marefu ya akina mafia. Na kwa hivyo nitoke hapo nikupatie heshima ingine ya kiajabu hapa. Angalia kazi nzuri ya kumheshimu mwenda zake mpaka kunyanyuliwa na lifti, yaani anafanyiwa kazi nzuri ya kiheshima. Liwero lisiwero, anapewa heshima ya kiwango kikuu. Ni vizuri sana kumpa mwenda zake heshima inayolingana na inavyostahi. Kwa hivyo ukiangalia hiyo heshima, ifuatilize na hii heshima ya mwenda zake akiandaliwa safari safi, safari isiyo na vituko, safari yaonyesha heshima, na mwenda zake wote marafiki na wenyeji kutabua amepewa heshima iliyo yake. Kweli tunaweza chukua mkondo kama huu wa kuona kana kwamba mwenda zake amepewa heshima inayomlingana.
Kuna mbuzi. Mwanadamu tu akijisikia akimwona mwanamke anaenda mchukua na
Ya mwenda zake hapa amepelekwa na amepelekwa na amepelekwa hivyo hivyo. Mwenda zake ambaye amesindikizwa akiwa amesimama, na nimeona kana kwamba nimepitapita hapo katika picha ya mwenda zake huyu. Ukimwangalia amefariki na ako nje, ati alikuwa anacheza hiyo dramu hiyo, na kwa hivyo ikabidi asimamishwe hadharani na kuondolewa kwa jeneza. Mwenda zake huyu, na samahani kwa picha hizi, lakini nakupatia somo. Hii kweli ni heshima ya kutoa mtu kwa jeneza na kumuweka nje hadharani kwa watu na kumtafutia vitu vya kufanya asimame, ati kwa sababu alikuwa anacheza darama. Kweli hapa tunaona mtu akicheza au ni vituko? Watu hucheza akili, kwa sababu hata kana kwamba alikuwa mcheza drum, mbona asipige ndalama akiwa amefariki? Hii yote inaitwa vituko ya kidunia. Umemtoa nje, lakini hakuna kitu atapiga. Mwenda zake asa kwenda hata kuja tena kupiga ndarama. Wenye kumtoa walifanya kazi nzito sana ya vituko, wasijue mwenda zake hatapiga ndarama. Ni watu waangalie maiti amesimama tu. Kazi nzito ya kumtoa kwa jeneza, alafu wamlegeze kwa jeneza. Mtu amekunywa barafu, amefurika barafu, wanamuanika hadharani mbele ya umma, wakisema alikuwa mcheza darama. Hii ni kuanika na kuaibisha mwenda zake. Wanaosema hii ni heshima ni kwao, Lakini wewe unaonaje? Hii ni heshima? Ametolewa maana alikuwa mcheza drum, lakini kweli anacheza. Haja gani atolewe kwa vituko? Kwa sababu asaga dunia. Kazi yake aliyoifanya aliihitimiza. Akubaliwe apumzike, akwende akapumzike. Heshima ni kumruhusu alale salama bila michukuano na misukumano. Picha inayofuata sitakupatia sauti yake, ni ya wengine wenye kuicharaza, wenye kulala na maiti. Hapa nyuma kuna wengine nimekuacha. Hawa wanasimulia wanadada wazuri katika mochari, kwenye vyumba vya kuhifadhi maiti. Huyu jamaa anasimulia vile aliweza kupatana na wanawake na kuwapa nafasi iliyo bora, yaani kufanya mapenzi na maiti. Hapo nikitamani kusema sio busara unapomzuilia mwenda zake alale na kufanya penzi na yeye, inaonekana mwenda zake ni kama ana akili kuliko huyu amebaki duniani. Na kwa sababu ya Mungu ni mengi, Mungu anaangalia wanaofanya matendo kama haya, na Mungu ndiye huchukua mtu, Maulana ndiye huchukua. Lakini unaona binadamu anaenda kuzini na maiti. Nimekuonyesha picha, wanafurahia wamama warembo wanapopelekwa mochari, kazi yao usiku mzima ni kuwatumia, wasijue hiyo ni maiti na isaa kwenda haitarudi tena. Hiyo siyo heshima, ni upungufu wa heshima. Hiyo siyo busara, ni upungufu wa busara. Hapa nakuletea wengine wanatandika maiti viboko mijeredi. Dunia imelaluka hii. Wakisema wanasema kwa nini? Ni kwa ajili ya
Walikuwa wamemsimamisha. Kuna post ukiangalia nyuma utaona hapo kuna mtu alisimamishwa maiti, anasugulishwa mbao, alikuwa ni fundi seremala, kwa hiyo anasugulishwa mbao maiti badala kwenda kuzikwa. Nilisema mwanzo na narudia, kukosa elimu ya dini, kukosa elimu ya dini ni sawasawa na jumba bovu ambalo haliwezi kukaliwa na mtu
hiyo. Nakumbali kaka kabisa, lakini wengine hawako kwa dini, bali hata kana kwamba hawako kwa dini. Heshima sio utumwa, heshimu mwenda zake.
Wale mnaosema bora mila za mababu na mabibi za Kiafrika, Waafrika tuna dini, wewe ishi bila dini, kwa sababu mimi naamini leo kama tusingekuwa na dini, tusingefundishwa ustaarabu, tusingefundishwa kujitambua, tusingefundishwa kujua nini misingi ya maisha ya kufata.
Kweli kabisa kaka anasema vyema kuwa na msimamo na msingi wa mahali pa kuinua Mungu muumba ni kitu cha busara. Dini wakati mwingine inasaidia pakubwa kuelimisha mwanadamu kwa tabia kama hizi, mpaka mama mzima ananyosea maiti kichapo. Huyu kaka anasema wengi hapa wamepotea kwa kukosa dini. Tafuta mahali pa kuabudu, umshukuru Maulana. Usifanye tabia kama hii ya kuachwa kuwa mzima na mwenda zake asaa kufa. Angalia, wamepanga laini na kumpatia marehemu viboko, ati kwa sababu marehemu aliwakosea. Mtu huadhibiwa muda alipo hai, lakini akisaa kufa hajutii. Kweli elimu imepungua dunia. Angalia hawa wote ni maiti wametoa ija, badala ya kuzika ni kutandika. Vituko vya kidunia, kunyima mwenda zake nafasi ya mapumziko. Maulana anakubana na mambo mengi sana ya kivituko. Watu wamemiminika kwa maombolezi, wakaweze kila mtu na mijeredi yake. Familia wakikondoa macho, Marafiki wakikondoa macho ili maiti awekwe nje ya saduku na kunyoswa kama mnyama punda. Mimi nauliza, heshima iko wapi? Unatandika maiti kweli? Wewe na maiti nani anawaza vizuri? Dunia hapa ndipo imefikisha watu kuenda kusindikiza mwenzako na mijeredi ukiwa umebeba vijiti, uende ukamnyoose viboko. Maiti atasikia uchungu kweli? Mwenda zake ataumia kweli? Mwenda zake ataamuka na kubadilisha tabia kweli? Mti hulainishwa muda uko mdogo, naye mtu hulainishwa muda angali hai. Hapo ndipo anafahamishwa kosa lake, na ikiwa kosa linabidi afungwe, anafungwa, na ikiwa kuna kile ambacho ni rimba itatozwa, anatozwa, walakini siyo kungojea hadi afariki ndiposa ukamtandike. Hamna kitu kibaya kama kupungukiwa. Kupungukiwa kunaletea dunia kutojielewa. Hawa wote wamemwagika pale watandike maiti, wataki kuihurumia. Wanasema liwelo lisiwelo, mambo yote yasimame kimya, kwanza watandike maiti. Tunaendelea na kutizama na kuona vituko vya hapa na hadi pale, ulimwengu ukiendelea na kufanya vituko vyake, vituko vya kiajabu, vituko wakati wa matanga, vituko vingi katika vyumba vya kuhifadhi maiti. Angalia jinsi mpaka vyumba hizi mambo yanavyochemka, maiti wengine wakichoka na kupumzika na kuamua kuketi. Haya ni mambo ya kusangaza na kujutisa. Ikiwa maiti atakuja kutandikwa hivi, atakataa kulala. Maiti anakataa kuingia kwa barafu kwa sababu anajua mwishowe atakuja kunyoswa viboko. Langu ningetamani tupate elimu ya kuheshimu mwenda zake. Mwenda zake hana muda mwingine wa kurejea duniani. Ni sawa apewe nafasi iliyo yake kamili.
Pale kila mmoja anakwenda kuchuma fimbo. Kila ambaye alikosana naye, labda alikuwa anamdai, anakuja kumaliza hasira zake pale kwa kumchapa fimbo.
Kweli kabisa ni jambo la kufuja moyo, jambo lisilo na furaha.
Hapo kila aliyekuwa na hasira naye aje amalize hasira zake, amtandike kwa fimbo, huku akieleza yale waliyokosana. Yaani sio unaenda tu pale hauna sababu, muda ambao unamchapa na huku unaeleza yale ambayo mliokoseana wewe na yeye. Sasa hizi kuna watu posti za nyuma niliposti kuhusiana na maswala kama haya, wakanambia bora ya mila zetu za mababu. Nyuma hapo nimeweka watu walikuwa wamemsimamisha. Kuna posti ukiangalia nyuma utaona hapo kuna mtu alisimamishwa maiti, anasugulishwa mbao, alikuwa ni fundi seremala, kwa hiyo anasugulishwa mbao maiti badala kwenda kuzikwa. Nilisema mwanzo na narudia,
Hii ni dunia kabisa. Nauliza, nao hawa wanapomsindikiza mwenzie, nao hawa ni wa dini gani? Naomba ukomenti hapo kama unajua dini hii. Wamesafanya kazi ya kumsindikiza mwenzio, lakini kwa mbwembwe za kipekee, sinema ya kipekee. Hawa ndio wanaitwa mafia.
Huyu mwenye kusindikizwa hasa enda zake, lakini ameacha mabambe wakisalimiana pale na kuchangamka kwa sababu wameachiwa maisha na mwenda zake. Angalia furaha walionayo, angalia ukisikia hizo makoti vile zinakulana. Hii ni dunia. Ni vizuri kujua mwenda zake hana wakati wa kurudi nyuma, hatarejea tena hapa duniani mpaka siku ya Kiama. Runinga ni yako uipendayo OIBN Breaking News, kipenda niite OES Breaking News. Najiomba usikakome na kusubscribe unapo niandikia hiyo dini ni dini ya aina gani?